Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu, lakini pia tunamuona hapa Sonia aliyekuwa rafiki wa PAULA amejitokeza kwa mwanadada ABBYCHAMI akijaribu kumsifia kwelikweli kuhusiana na ujio wa EP yake ambayo ameweza kupost video akijaribu kutambulisha nyimbo ambazo zipo kwenye hiyo video ambayo ipo kwenye hiyo EP yake. Ameweza kuonyesha kwamba kutakuwa na mambo mazuri kwelikweli, tuendelee kuwa na subira, muda si mrefu anaiachia. Sasa mwanadada aliposti video yake akiwa na introduce hizo nyimbo au EP yake ambayo inaitwa namba 5, itakuwa ni 5 au ni best 5 songs, hatujui, lakini anakuwa inaitwa tu namba 5, afu na emoji yake moja ya blue, ya love afu ya blue afu ameweka namba 5. Ni huenda ndo jina la EP yake ambayo inakuja muda si mrefu. Sasa Sonia amejitokeza, Sonia wa Monalisa amejitokeza kwenye peji ya Instagram kwake ABBYCHAMI, na watu wamekuja kusema kwamba he, inaonekana umemuhama tayari yule PAULA, kwa sababu tunafahamu kipindi cha nyuma, kipindi wanasoma Sonia pamoja na huyu binti PAULA walikuwa ni marafiki sana, walikuwa ni marafiki. Urafiki ulianza kupungua pale ambapo huyu mtoto alifaulu kwenda form 5 na PAULA akawa amefeli. Sasa watu wakaanza kumcheka PAULA kwamba PAULA mara hana akili za darasani, mara PAULA imeenda karudi. Baadaye urafiki ukaanza kupungua, hawakukosana lakini urafiki ulipungua mpaka sivyo mtoto yeye yupo university anachukua bachelor degree ya kwanza. Lakini ABBYCHAMI pia akaja kuwa rafiki wa PAULA. Urafiki ulikufa kwa sababu ya PAULA kuonekana amemchukua MARIOO. Kumbe mwanadada MARIOO, sorry, kumbe mwanadada Sonia pia alikuwa anamtaka, nachanganya majina, sio Sonia jamani, ABBYCHAMI alikuwa anamtaka MARIOO. Kwa hiyo ndio ikasababisha bifu la mwanadada PAULA pamoja na ABBYCHAMI likaanzia hapo. Sasa kuonekana kwa Sonia yupo kwenye peji ya Instagram ya ABBYCHAMI, watu wamekuja kuibua na kusema kwamba he, kumbe na wewe pia umeshamuhama yule, umebidi uungane na ABBYCHAMI. Okay, hamna shida. Sonia alichokuja kucomment kwenye peji ya Instagram ya mwanadada ABBYCHAMI ambaye kusema kwamba ameangalia zaidi ya mara mbili hii video ya mwanadada ABBYCHAMI, ameipenda kweli kweli, imekuwa ni moto. Lakini na huyu dada ABBYCHAMI akaja akamjibu Sonia kwa kumuita kwamba girl, binti, akaweka emoji ya kukodoa macho, akaweka love. Huyu kwamba Sonia, mbona huimbi siku hizi jamani? Mimi ni shabiki yako sana ujue. Na unaimbaga vizuri sana. Nilikuwa nakupenda toka zamani. Wasi kwamba Sonia naomba alindwe na Mungu jamani. Sonia ameona ule upande wa pili rafiki yake hana maana, imebidi arudi kwa ABBYCHAMI ambaye kidogo wanaendana. Bora ungesomaga na huyu sasa, huyu ndo rafiki yako. Nikajua ni mimi peke yangu jamani. Sonia, nimeangalia pia mimi hii video ya ABBYCHAMI zaidi ya mara moja. Huyu mtoto amejua kuonyesha ubora wake. Wasi kwamba Sonia, umeamua kurudi kwa adui wa rafiki yako au na urafiki ushakufa tena? Maana siku hizi sikuoni ukiwa na PAULA. Siku hizi hata kama kikutana basi ni mara moja moja sana, lakini kila moja sasa hivi ni kama vile yuko busy na mishe zake. Huyu yuko shule, lakini hapa yuko busy anapambania penzi lake. Sonia rafiki yangu nakupenda sana. ABBYCHAMI na Sonia wameungana ili kumchamba mwanadada PAULA. Hawa mchambi. Ila tu ni kuonyesha huyu hapa ame appreciate. Unajua Sonia pia ni msanii. Sonia huwa anaimba imba, kwa hiyo ameamua ku appreciate kitu ambacho amekifanya ABBYCHAMI kwamba ise Abigaili umeua sana this time, umeonyesha wewe ni kiboko kweli kweli. Nikajua huyu asema kwamba nikajua mmeamua kuungana ili yule upande wa pili ajisikie vibaya. Whozu akasema kwamba ABBYCHAMI wewe ni moto kweli kweli. Huyu hapa huyu ni Adam Chomvu kutoka pale Clouds akasema kwamba du, it's coming. Abigail akasema kwamba yes it's coming bro. Huyu hapa Tasi Chocolate akasema kwamba nimependa hii, ni ya moto kweli kweli. Watu wanamkubali kitu ambacho wamekifanya ABBYCHAMI.
Amekifanya kwa ukubwa zaidi, amekifanya kwa ubora zaidi na kwa ukubwa zaidi. Wanasema kwamba jamani, ABBYCHAMI ndo msanii pekee kwa sasa ambaye anakuja kuiteka industry ya muziki wa Bongo Flava. Wanasema jamani, kwa nini huyu mtoto asisainiwe Wasafi ili muziki wake uweze kwenda mbali zaidi? Au shida ni nini? Au Diamond anamuogopa, maana anaweza kaja akazidiwa mpaka na yeye mwenyewe. Huwezi jua makubaliano huenda ashaambiwa au huwezi jua, au Zuchu pia anaweza kawa ndo chanzo anakataa. Kwa kwamba wewe binti ukiendelea hivi, trust me, unaenda kuchukua Grammy na utaileta Tanzania. Sisi tuko hapa mashahidi wa Yehova. Wasema kwamba turudia kuangalia hii video zaidi ya mara moja tujuane jamani. Mimi nimeangalia zaidi ya mara moja. Kikweli mtoto anajua. Narudia rudia sana kuiangalia mimi hizi video, hii video ambayo umeweza kuiposti. Nasikia hiyo sauti ya kwanza. Watu tuna wasanii Tanzania, tuna wasanii wazuri, ila sasa ndo hivyo, sapoti ndo huwa hatupeani. Lakini huyu binti anajitahidi sana jamani, tumpeni maua yake ngali mapema. Sema Paula akiona hivi anachanganyikiwa kabisa, anakosa cha kufanya, anabaki tu kutoa jicho. Huyu binti amebarikiwa. Marioo alisema anamtungia mstari. Sasa acha tuone kama huyu binti hatofika mbali. Kama kweli ulikuwa unamtungia mstari tutajua, na kama ulikuwa unadanganya pia tutajua. Wanasema kwamba anasemaje, ni swala la muda tu, ni swala la muda, tuendelee kuona, ila huyu binti ana kipaji kweli kweli. Wanasema kwamba umebarikiwa sana, umebarikiwa mno, umebarikiwa kweli kweli. Wanasema kwamba ABBYCHAMI, rafiki yangu kipenzi, muziki mzuri ndo kitu tunakihitaji sisi. Una kipaji, umebarikiwa, uko very very talented. Mungu akusaidie na akuinue zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapatana nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi ambazo sisi kila siku tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.